Hivyo pumzi yako uhai wangu, umefufua mifupa mikavu, uhai umenipa Baba yangu, umetuliza dhoruba wakati wa maumivu. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuimbie kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Egemeo Baba yangu, umbali huu dhahiri ni wewe Bwana wa mabwana. Kwa makubwa madogo, umbali huu ni wewe Bwana wa mabwana. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Oh, moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Heavenly Father, in Jesus' name, precious Savior, Lord and friend, our great God, we are so grateful for this wonderful day that you have given us. And thank you for the opportunity to allow us to be in your house now, a day of the Lord. Thank you for the hour that lays ahead of us. Help us, O God, as we look into the scriptures. Open up our hearts and our mind that we may understand the scriptures and preserve them in our hearts. David said, in my heart have I hidden your word that I may not sin against thee. Help us, O God, that your word may have a residence in our hearts. In Jesus' mighty name we pray, trusting. Amen. Na mshukuru Bwana kuweza kuwaona tena na Bwana kuweza kuwahifadhi nyote kuweza kuweko hapa siku hii ya leo. Natumai kwamba wale ambao hawajafika siku hii ya leo, Bwana ataweza kuwarehemu mahali walipo na kuwajalia siku nyingine waweze kupatikana. Karibuni basi katika ibada yetu ya neno, na ni maombi yangu kwamba leo tutaweza kumaliza mlango huu wa 26 kama Bwana ataridhia, ila pia kama Bwana hataweza kuridhia, tutaweza kupata kile ambacho yeye amekiandaa kwa ajili yetu siku hii ya leo. Juma lililopita tuliweza kuangalia kutoka fungu lile la 13 hadi 22, na labda sehemu zingine tueleze za kuzigusia kwa kidogo, na mambo makuu ambayo tuliweza kuyaona mahali hapo. Tuliweza kuona Isaka katika kuvichimba visima vile na upinzani ule ambao unatokezea kutoka kwa mfalme wa Gerari Abimelech, ambaye tunaona baada ya kwamba Isaka amemtii Bwana kuweza kukaa Gerari, na mwaka ule Isaka akaweza kupanda, Bwana akamwajalia kuweza kuvuna sana, na baada ya kuvuna Biblia imetaja ya kwamba aliendelea kuongezeka na kuongezeka kila siku katika mali hadi akawa tajiri sana. Na alipoweza kuwa mkwasi kiasi kile, akawa tishio katika ufalme na mfalme mwenyewe. Hivyo baraza la ushauri la mfalme wakaona vyema kwamba mtu huyu asikae katikati yao, waweze kumfukuzia. Tukaweza kudadisi sababu ambazo zinaweza kuwa zimepelekea hofu ile iliyoweza kumuingia mfalme na ushauri wake hivi kwamba kufikiria maamuzi yale. Tunajua ya kwamba mfalme si kama mimi na wewe, ya kwamba unaweza kuamka leo na uamue kwamba jambo hili litaweza kufanyika. Hapana, kuna baraza ambalo jambo mpaka liweze kuletwa, lijadiliwe, na likiisha kuangaliwa kila pande zote, faida na madhara inayoweza kuleta. Kama madhara yakionekana ni makubwa kuliko faida, basi jambo hilo linaweza kuachwa, lakini ikionekana litakuwa na faida kuliko madhara, linaweza kutekelezwa. Kwa hivyo machoni pa mfalme na baraza lake ilionekana vyema kwamba Isaka ikiweza kufukuzwa kutoka Gerari itakuwa faida kwa nchi ile, na Isaka akaweza kuondoka. Mji wa Gerari uko katika mlima, na kwa kuwa mahali popote palipo na mlima basi patakuwa na bonde. Alipotoka katika mlima, alipofukuzwa katika ule mji, aliweza kushuka kidogo katika bonde hilo la Gerari, na baada ya kukaa hapo kwa muda pia tunaona bado shida zinamfuata na anaweza kuondoka mahali pale. Hatimaye anavichimba visima, anaenda kuvipeana majina, jina lile tulilolipata Sitna na jina lingine ambalo anaweza kuvitaja, ambayo inaashiria opposition ile ambayo alikuwa ameweza kuipata kutoka kwa watu wa mji ule. Na tukafika fungu la 22. Naomba unisaidie na nakala ya Biblia ingine hapo. Fungu lile la tunisomee 20 hadi 22 msomaji, halafu tuweze kuendelea.
Mwanzo 26:20 hadi 22. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo haya yanaweza kumpata Isaka. Ameshuka katika bonde, amefukuzwa kutoka kwa mji, na alipofukuzwa hapo akashuka katika bonde, na akifikiria kwamba yusalama, hapo pia akafatwa tena akaweza kufukuzwa, na Anapofukuzwa kutoka katika bonde, tunaona anashika njia kuelekea mji wa Beersheba. Tuliweza kuona mambo haya ya kwamba tunaliona pia kusudi la Mungu lililo kubwa katika kuyatimiza yale ambayo Bwana alitaka kuyatimiza. Haikuwa labda katika mawazo yake Isaka ya kwamba katika kurudi Beersheba yalikuwa mawazo na malengo yake, lakini tunaona ya kwamba yalikuwa mawazo na malengo ya Mungu, kwa sababu hapo ndipo penyewe ambapo Bwana Mungu aliweza kuanza na Abrahamu sehemu ile ya nchi ya Kanani ambayo itakuwa urithi kwake Isaka. Na tunajua kwamba mambo haya ni kweli yanaweza tokezea hata nasi katika maisha yetu ya kila siku, na tukasema si kila vita ambavyo inatupasa tuweze kupigana. Vita vingine tunatumia hekima kuweza kuendelea. Basi leo tunaanza kusoma kutoka fungu la 23 hadi fungu la 27.
Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea huko Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inafungua katika maneno haya. Tuko kitabu cha Mwanzo mlango wa 26. Samahani, sikuwa nimetaja, labda kwa wale ambao wanatufuatilia katika mtandao. Sasa tumeona ya kwamba baada ya kutoka katika lile bonde la Gerari ameweza kuendea Beersheba, na Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtokea presumably usiku ule ule ambao Isaka ameweza kufika Beersheba. Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu baba yako. Bwana anamtokezea Isaka, na anapomtokezea Bwana Mungu anasema maneno haya, fungu hilo la 24, anamwambia maneno haya, yarudie msomi.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kile kinafanyika hasa hapa? Mbona Mungu kuweza kusema maneno haya kwa huyu mzee? Mungu hakuwa anafanya hivi kama kwamba kujaribu kujithibitisha yeye ni nani. God was not trying to prove himself who he is. Lakini kuna jambo ambalo Bwana anataka kufanya, na kuna vitu vitatu ambavyo tunaviona katika fungu hili. Na kitu cha kwanza ambacho tunakiona ni kwamba Mungu anajitokezea na anamtokezea na anamwambia usiogope. Kwa nini asiogope basi? Mazingira yale ambayo yamempelekea Isaka kuweza kurudi Beersheba hayakuwa mazingira mazuri. Ni mazingira ya kuwindwa, ya kufukuzwa na watu wa Gerari. Na inawezekana katika maisha kwamba jambo hili liweze kuleta hofu. Tunakumbuka mlango wa 15 katika kitabu hiki, Mlango wa 14, Abrahamu ameenda kupigana kwa sababu Lutu ameweza kubebwa pamoja na mateka wengine wa miji ile ya Sodoma na Gomora. Wameweza kubebwa na wale wafalme watano ambao waliweza kuungana kuweza kuupiga mji ule. Abrahamu anachukua wanajeshi wake na wale marafiki zake wawili na wanaenda kupigana. Bwana Mungu anawapea ushindi dhidi ya wafalme wale. Na mlango wa 15, Ibrahimu ameweza kutoka kule kupigana, na anapofika katika bonde la Sidoni, mahali anapokutana na Melkizedeki, na mambo mengi yanaweza kufanyika mahali pale, lakini mlango wa 15 unafungua pia kwa maneno haya, na Biblia yaamba hivi.
15 ya Mwanzo. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amen. Tunaona Abrahamu alikuwa amepigana. Hapa Isaka hajapigana, ameweza kurudi kutoka mahali ambapo hapakuwa pazuri labda vile alivyoweza kutarajia. Wakati ule akitoka Kanani ili aweze kuenda, ndio aweze kuambiwa na Bwana abaki katika mji wa Gerari, alikuwa anaelekea Misri. Misri ya wakati huo ilikuwa ni kama Amerika ya sasa hivi, ni mahali ambapo palikuwa na ufanisi mwingi, ni mahali ambapo kilimo kilikuwa kinafanya vizuri, njaa haikuwa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba mtu yoyote ambaye angeweza kupatwa na janga la njaa angeweza kukimbilia Misri, kwa sababu ya mto Naili ambao unapitia Misri umeweza kufanya kilimo kikawa kizuri mahali pale. Bwana anamtokezea anamwambia usiogope. Asiogope kwa nini basi? Mwanzo asiogope kwa sababu anaweza kuwa na hofu ya kwamba mfalme wa Gerari na wale watu wake wanaweza kuwa wanamfuata. Bwana anapomwambia asiogope, anasema maneno haya. Rudia tena msomaji wangu.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi.
26, tuko 26 sasa, tuko 26.
26 ya Mwanzo.
20, yeah. 24.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen. Mungu analeta jambo hili wazi kwa Isaka ya kwamba usiogope kwa sababu mimi ni pamoja nawe. Wakati Mungu anasema mimi ni pamoja nawe, jambo hili linafaa kuleta nguvu na faraja katika maisha ya mtu. Lakini ni kweli tunaweza kufarijika Bwana akisema maneno kama haya? Ni mara ngapi hata tunapoingia katika mahala pa ibada kama hapa, na ninajua inawezekana kuja kwetu hapa, wengi huenda tumekuja hapa si eti tuko vizuri, tunaweza kuwa tunaumwa, kuna mambo katika vichwa vyetu ambavyo yanatukosesha amani. Tunaweza kuliamini neno la Mungu kama akikwambia usiogope, niko pamoja nawe. Halafu Mungu anaongezea kusema hivi, hajasema niko pamoja nawe. Rudia tena fungu la 24, tutalisoma mara nyingi tu.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Hii phrase inaonekana kwa mara ya kwanza katika maandiko. Toka tulipoanza na Abrahamu hatujaona Mungu akisema mimi ni Mungu wa. Kwa mara ya kwanza Mungu anasema neno hili, anamwambia mwana wa Abrahamu ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Angalia huyu Mungu wa baba yake Ibrahim.
Ibrahimu amekufa, lakini kabla afe Mungu amemfanikisha Abrahamu katika mali na katika watumwa wengi. Mungu amemfanikisha. Niliwaelezea juzi hapa ya kwamba kisima hakikuwa ni jambo la vivi hivi katika siku zake Abraham. Kilikuwa ni ishara ya mtu ambaye ana uwezo fulani, kwa sababu kuchimba kisima kwenyewe halikuwa jambo rahisi. Abrahamu ameweza kufanikishwa na Mungu, na Isaka anapokuja katika picha, Mungu akianza kumbeba ili amtumie, tunaona Isaka anafaidika mwanzo na baraka zile ambazo Mungu ameweza kumpatia Abrahamu. Katika hali ya kuchimba visima, Isaka achimbi kama Abrahamu alivyochimba. Abrahamu alifanya mahali ambapo hapakuwa na alama. Isaka amekuja kurudia kuchimba kutoka kwa alama ya visima vilivyochimbwa na babaye. Jamani, kuna faida wakati wazazi wanapomuishia Mungu hao wenyewe. Baraka zile ambazo Mungu anaweza kuwapa zinaweza zikawafaidi watoto wao. Na sisemi ya kwamba watoto wanaweza kuokoka kwa kuwa wazazi wameokoka, lakini baraka zingine kama za mwili hizi ambazo Mungu anambariki nazo Abraham zinaweza kuwa faida kwa wanawe. Lakini Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wa Abraham. Jamani, sinaona ni rahisi Abrahamu aseme mimi ni Abrahamu wa Mungu kuliko Mungu kuwa wa Abrahamu. That phrase inaweza kumaanisha hivi, mitazamo miwili, ya kwamba Mungu katika hadhi yake anakubali ya kwamba aitanishwe na mwanadamu aliye mdogo kumliko Mungu, wala si hivi ya kwamba Abrahamu aliye mdogo yeye aitanishwe na Mungu. Sijui kama mnaelewa kile ninasema. But God in his mighty, he is using a phrase that humbles him, that I am the God of Abraham. But this signifies one thing. Hili linafaa kumfungua macho Isaka, ya kwamba yaangalia maisha ya babako uyaone jinsi ambavyo nimekuwa na yeye kutoka nchi ile ya Padan-Aram nilipomuita na kumtoa kule na kumleta Kanani, ambaye amekaa miaka nyingi bila mwana. Mimi nimekuwa mwaminifu kwake. Nilipoapa ya kwamba nitampa mwana, mambo haya Abraham babako alikuambia, nilikuwa mwaminifu nikaweza kuyatimiza yote niliyoyaahidi katika maisha yake. Jambo hili Mungu analisema kwamba liweze kuwa msingi wa imani yake Isaka katika Mungu. Kama unaweza kuwa na shaka kunihusu mimi, yaangalia maisha ya babako jinsi nilivyokuwa naye. Fungua kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, natafuta fungu la 5 sehemu ya ba, lakini utaanzia fungu la kwanza ndio tufike mahali pale upate muktadha wa kile ambacho kinaendelea.
Yoshua 5.
Kwanza, Joshua mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi fungu la 5.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu Yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Nataka usome hapo sasa vizuri, hapo kama part B.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha.
Hili ndilo Bwana Mungu ambalo anamwambia Isaka. Lakini before God drives his point home, he takes the attention of Moses, of Joshua, and focuses it to Moses. Joshua is taking a leadership, the mantle from Moses, and God is saying, if you want an evidence of how I deal with my people, then please focus your eyes first on Moses, how I dealt with him. And he says, in the same measure that I dealt with Moses, katika kiwango kile kile ambacho niliweza kukabiliana na Musa, ndivyo nitakavyoweza kufanya na wewe. Presley, I want you inside. Please, whoever is taking charge of the kids, wakae ndani. Bwana Mungu anamwambia Isaka ya kwamba usiogope, kwa kuwa mimi ni Mungu wa Abrahamu, kwamba yule yule Mungu ambaye alifanya na Abrahamu ndiyo mimi. Sasa usiogope. Na usiogope hilo analielezea katika vipenge hivi. Turudi hapo 26 Mwanzo.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
I am the God of your father Abraham. God is not just identifying himself, he is also reaffirming his commitment. As the Lord was with Abraham, so he will be with Isaac. As his power was seen in the life of Abraham, so it will also be seen in the life of Isaac. That is what God was saying to Isaac indirectly. 2, do not be afraid, for I am with you. Given the opposition that Isaac just received from the husband of Gerar, he had a reason to be afraid. However, with the Lord on his side, he had no cause to fear. God had spoken much of the same words to Abraham after he came from, I have already referred this. This is what God was trying to say. The third thing God is saying to Isaac in verses 24, anamwambia, it is now the covenant of blessings. Part 3.
Nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hapa. Mungu anarudi na tunaliona jina la Abrahamu sasa linaanza kutokezea mara kwa mara, japokuwa Abrahamu mwenyewe amekufa. Lakini Mungu wakati wowote anapokabiliana na Musa, anapokabiliana na Isaka, tunaona ni mpaka amtaje Abrahamu. Anamwambia, sikia e mwana, kukubariki nitakubariki, nitafanya uzao wako uongezeke kwa ajili ya mtumishi wangu Abraham. Katika lugha nyingine Mungu anasema hivi, whatever must happen will happen nonetheless. Regardless, whatever must happen will happen. One, the happening of the things I'm speaking to you is not dependent on you, Isaac. There is a figure God is referring to, and the figure is Abraham. So it is with us today. Kama kuna Kitu chochote ambacho Bwana Mungu ataweza kukifanya kwetu, there is a focal point. Kuna mahali Bwana, kuna misingi Mungu ambapo anafanya kwa ajili, na msingi huo leo si Abrahamu, ni Yesu Kristo. Kama Bwana atataka kutubariki kwa mali, atatubariki si kwa sababu ya bidii zetu, si kwa sababu ya ujuzi wetu wa biashara, japokuwa hayo ni mema. Bwana atafanya hayo kwa sababu katika hivyo jina la mwanawe liweze kutukuka. Bwana wetu Yesu Kristo aliyasema maneno haya ya kwamba mkiomba lolote kwa jina langu, Baba atayafanya ili aweze kutukuzwa ndani ya mwana. But the Lord is reaffirming these promises to Abraham and to Isaac. But look here. God knows our weaknesses when he says this. Mungu anajua udhaifu wetu. Na hivyo anajua kamwe hatuwezi kuyatenda mapenzi yake sisi kikamilifu. Na najua kuna wakati tunaweza tukakata tamaa kwa sababu kama wanadamu tukijua tumemkosea Mungu tunasikia vibaya, na wakati mwingine ule kusikia vibaya kunaweza kututoa kabisa hata katika ushirika. Nimeona watu ambao wamefanya dhambi na hata hawafukuzwi na mtu kanisani, unawapata wenyewe wameweza kujiondoa kanisani. Toba hiyo si ya kweli. Tumwangalie Petro Ijumaa ile Yesu Kristo msalabani, na Yuda Iskarioti Ijumaa ile katika msalaba ule. Petro na Yuda wote wanamkosea Mungu, wanafanya dhambi. Baada ya kujua yale ambao wamefanya ni makosa, Petro analia akimwangalia Kristo. Yuda analia lakini anakimbia katika uwepo wa Kristo, na mahali anaenda Yuda anaenda kujinyonga na kufa. Bwana hana kesho kama vile mimi na wewe tunavyoongelea juu ya kesho. Tumeweza kuzuiwa kwa sababu ya udhaifu. Jambo hili linafaa kuwa faraja katika maisha ya Isaka, ya kwamba Bwana anatubariki. Bwana ametutetea mara nyingi, si eti hata tulikuwa sawa. Bwana amewahi kutetea watu hata wakiwa wako makosa. Bwana amewahi kututetea. Mimi amenitetea mara nyingi sana sana, nikiwa kwenye shida kwa makosa ambayo nimeyafanya. Rafiki yangu mtume hapa anaweza kujua maneno haya. Kuna siku nimefanya makosa kazini na nikajua kabisa naenda kufutwa kazi kwa sababu nimekosea, lakini nikarudi nikamlilia Bwana. Na yule mshtaki alipokuja kwanza kunishtaki, pale alipoenda kunishtaki akaulizwa, na wewe lakini hata una ukarimu wowote? Huyu mtu si amekufanyia wema anyway, amekosea but wewe amekufanyia wema. Kwa hiyo kama kampuni ametukosea, lakini kwako wewe amekufanyia wema. Usingeweza kushukuru basi hata kwa ule wema? Umeona uje umseme ili tumfute. That's how God fight for us. Niliwaambia siku nyingine Pastor Ben alilala kazini. Kama nafuatilia baba, najua saa zingine wanasikiza haya. Alilala kazini, na alipolala waizi wakaingia wakaiba vitu vya wazungu. Asubuhi anakuja kuamka katika usingizi, watu wazungu wanalia kwa nyumba zao kwamba vitu zao zimeibwa. Akapanda kwa gari, wazungu wamepiga simu pale Makupa polisi, polisi wamekuja na wakasema basi itabidi tuende na huyu. Aya, akaandikia statement. Wazungu wakasema tutaenda na yeye. Walipofika mahali pale, bala ya kuandika statement, wewe unajua hujui polisi, Polisi akamwambia twende tu uandike alafu utarudi. Alipoandika kumaliza akaambiwa basi wewe itabidi uingie hapa seli, maana wewe ndiwe suspect wetu wa kwanza, maana wewe ni askari. Sasa kama kumeibwa kumeibwaje na wewe ulikuwa hapo? Mbona huku raise alarm? Lakini wale wazungu wakaambia wale polisi, no, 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 we know Ben, he cannot steal, we know him, hawezi kuiba. Huyu hamwezi mkamweka ndani. Sasa ikawa shida, polisi wanataka kumweka ndani, wazungu wenye wamebiwa hawataki. That's how God fight for us. But he is doing this as he refers to his son. Kwa sababu nje ya Yesu tukimuondoa maishani mwetu, mimi nitasimama kama yeri mdhambi, kama yeri mzinzi, kama yeri mwizi, kama mtukanaji, kama mtu asiyefaa. Lakini katika Yesu nimeweza kuhakikishwa. Kwa hivyo ninaposhtakiwa na yule adui mbele za Mungu, wakili wangu anasimama na alama zake za misumari akimwambia, Baba, nimelipa gharama ya kusamehewa kwa mtu huyu, nimelipa gharama ya uhuru wa mtu huyu. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anamwambia Isaka katika maneno haya. Na I will bless you and will increase the number of your descendants for the sake of my servant Abraham. He knows our weaknesses and comes to encourage us when we could easily be discouraged. He does not so much tell us something new as remind us of his promises we already know. Fungu la 25.
Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amemtokezea tena. Tumesema katika mlango huu tunaona kwamba kujitokeza kwake Bwana Mungu kwa Isaka hakujatajwa kihalisia ni kwa namna gani. Huenda ni katika ndoto mahali hapa, japokuwa haijatajwa wazi hivyo, lakini najua alimtokezea usiku. Hatujui kama alimtokezea katika wajumbe malaika, lakini Bwana amemtokezea. Na tunaona fungu la 25 Isaka anajenga madhabahu. Nisomee tena fungu la 25 tafadhali.
Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
So in response ya yale mambo ambayo Bwana Mungu ameweza kumtokezea Isaka na kumwambia, sasa tunaona jawabu la moyo ambao umeweza kukubaliana na yale Bwana ambayo ameyafanya. When the Lord appears to you, there should be a response of worship. So hapa kuna mwitikio wa ibada kutoka kwa Isaka kumwelekea Mungu. Na mwitikio huu wa ibada unaelezwa katika tendo hili ambalo Isaka analifanya. Isaka anajenga madhabahu, nisome, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba visima. A response of worship. Kuna vitu tutaweza kuona. Tumekabiliana na Abraham. Baada ya Abraham, baada ya mlango huu hasa, hapo mbele tutaweza kukabiliana na mtu ambaye anaitwa Yakobo. Kati ya Abraham na Yakobo kuna sifa mbili ambazo tutaweza kuziona. Abrahamu alikuwa ni mtu wa madhabahu. Yakobo tutamuona kuwa ni mtu wa mahema sana. Isaka tunamuona kuwa ni mtu wa visima. Lakini kuna jambo linajitokezea hapo pia, na Isaka anajenga madhabahu, na anapojenga madhabahu na yeye analiitia jina la Bwana, na akajenga hema. Hema inatumika sana katika maisha haya ya Abraham, yametumika pia, inatumika pia katika maisha ya Isaka, huenda na vizazi vile vitakavyokuja. Na hili hema linaashiria utayari wa kuweza kuondoka wakati wowote Bwana atakapowaita. Abrahamu hata katika utajiri wote aliokuwa nao hakujijengea kasri kubwa, hakujijengea palace akakaa pale, hakujenga magorofa na vitu vingi. Alikuwa akiishi hapa duniani kila siku akijua ya kwamba yeye ni mpita njia. Na kwa sababu hiyo hakuishi katika dunia kama kwamba mwisho wa maisha yake yote uko hapa. He lived as a sojourner. He lived a life of a nomad. Maisha ya mtu ambaye yuko safarini. Unaweza kuona vile sisi huwa tunabebwa na hii dunia. Wakati mwingine tunaishi ni kama ambaye kila kitu chetu tu kiko hapa duniani. Tunakwamilia zile shilingi 20 zetu zenye tuko nazo. Hautaki hata kusaidia mtu ambaye anahitaji leo, kwa sababu unasema na kesho. Sasa nani amekuahidi hiyo kesho? Wala sisemi watu wasiwekeze kwa ajili ya kesho, lakini Bwana akitaka kwa mara moja anaweza kubariki na vingi ambavyo unaweza kula na ukakosa kumaliza vikatosha vyenyewe kwa ajili ya kesho. Bwana akipendezwa anaweza kupea chakula chako cha kila siku usikose. Na hata kwa hilo mhubiri anasema ya kwamba tukiwa na chakula chetu cha kila siku na nguo zetu, hayo yatosha kuweza kumshukuru Bwana. Lakini tunaweza kuishi maisha ya watu hawa ambao wamebarikiwa sana na Mungu, lakini wanajua kwamba uwenyeji wao hauko katika dunia hii. Katika mashujaa wa imani wanapotajwa katika mlango wa 11 kitabu cha Waebrania, Isaka na Abrahamu anatajwa wamoja wa mashujaa hao. Biblia inamtaja Abrahamu ikimtaja ya kwamba yeye aliyeishi kila siku katika mahema akiutazamia mji mpya ambao mwenye kuujenga ni Bwana Mungu. Hatuoni Isaka hapa akiweza kujengea makasri, manyumba makubwa makubwa, anaweza kuitazamia kesho, anajenga na hema. Na tumeona ya kwamba hapa nyuma amebarikiwa, amekuwa tajiri sana kiasi kwamba mfalme na ufalme wa Gerari umeweza kuogopa kwa sababu yake. Kile ninachosema nini? Nasema ya kwamba while we endeavor to save for the future, let us not do that at the expense of kumwacha mtu ambaye anahitaji msaada wetu wa leo ateseke kwa sababu tunaiandaa kesho yetu. Nani ajuaye kwamba huenda kumsaidia huyu anayehitaji msaada wako leo anaweza kuwa baraka yako ya kesho? Haya, naona muda nao ndio huu umeenda sana. Tuanzie fungu la 26 basi hadi 31.
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuwapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mnaona kile ambacho nilikuwa najaribu kuongea hapa. Mfalme wa Gerari pamoja na baraza lake walishauriana na wakaona vyema wamfukuze Isaka. Labda kwa mawazo yao wanaona ya kwamba akitoka katika Gerari mtu huyu atafilisika na kuwa maskini tena. Lakini ameenda bonde la Gerari, ametoka Gerari, amerudi Beersheba, na wanazipata sifa zake ya kwamba mtu huyu ameendelea kufanikiwa. Hatujui imechukua miaka ngapi sasa baada ya Bwana kuweza kumtokezea na kunena yale ambayo ameweza kunena naye. Ila tuliacha hapo juu ya kwamba amekichimba kisima ambacho kilikuwa na chemichemi ya maji ya uzima, kisima kinachoitwa Rehoboth, ambayo inamaanisha the Lord has made a room for us now to increase. Probably Isaac grew richer and richer by day. He became stronger and stronger by day, such that reports got back to the king of Gerar. And they were threatened. Wakaanza kutishika na wakaogopa. Kwa nini tulimfukuza mtu huyu? Kwa nini tumemwachilia? Sasa amekuwa shujaa, amekuwa tajiri zaidi, ameendelea zaidi, hivi kwamba wakaanza kuogopa mtu huyu akisema kutupiga ataweza kutumaliza tu. So mfalme mwenyewe hatumi mjumbe, mfalme mwenyewe pamoja na watu wake wanafunga safari kumwendea Isaka Beersheba. Na wanapofika hapo, Biblia inasema Isaka akawauliza, fungu la 27, mbona mwanijia nanyi mumenichukia mkanifukuza kwenu? Isaac is asking a logical question. Why come to me now when I needed to stay a little longer in your location? You never gave me room. When I needed to be there, you sent me away. Why come to me now? Fungu la 28. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Naombea jameni, Bwana wabariki mpaka watu waweze kutishika namna hii. Wale watu wenye waliwaona labda mtaendelea vibaya sana, mrudi kwao mkiwaomba omba. Kama matajiri wenu waliowatesa wanaweza kufika mahali waone mtu huyu tulimwajiri. Juzi tulienda hapa police headquarters kuenda kupima. Tulipokuwa tunachukua mashine zetu kuziweka kwa rumu ile ambayo tunaenda kupimia wagonjwa, tulikuwa tumeenda kupima wale polisi. Tukaona bwana akipita hapo akipigiwa saluti, na sasa huwa tunaenda tumevaa uniform, na akipigiwa saluti kaona amesimama akasema International Optica ndio jina ya kampuni yetu. Sasa tukageuka kuangalia, kumwangalia yule yule bwana akauliza, Safda anaendeleaje? Sasa Safda ni bosi wangu. Tukamwambia anaendelea vizuri. Akasema mimi nilikuwa mtu wa mkono katika kampuni ya babake pale. But sasa nilikuja nikatoka hapo nikaenda kutafuta nafasi katika polisi na nikapata kazi. Amekuwa mkubwa, yuko hapa police headquarters. Tuliporudisha habari hizo kwa bosi wetu kumwambia tumekutana na fulani pale, na akasema, oh, huyo alikuwa mfanyaji kazi wangu huyo. I pray that God will grant us such honors, and indeed he can, because Jesus is able to do that. Sasa hawa wanasema maneno haya katika maneno yao wenyewe, fungu la 28. Wakasema, hakika tuliona kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuwapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hautatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa, Hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Sasa huu usemi wao una uongo ndani yao. Ule usemi ni kusema kwamba hawakumtendea mabaya. Umenifukuza kwako, bado umenitendea mema kunifukuza kwako. Wapendwa, ukuje pale kwangu nikufukuze, halafu kesho nikiona umebarikiwa niseme wajua si kufanyia mabaya. Hapana, walimtenda mabaya. Sasa ile hofu iliyoko ni ufanisi ule ambao Bwana amempa. Bwana amemzidisha sana Isaka, hivi kwamba wanaogopa ya kwamba amekuwa tishio kwetu, akitaka kutupiga ni mara moja tu. Kuna siku moja Amerika iliweza kuua mwanajeshi wa sijui ni Iran, mkubwa wa wanajeshi wa Iran. Halafu Irani ikasema hivi ya kwamba tutawapiga marafiki wa Amerika, na mmoja akatajwa ni Kenya, kwa sababu sisi ni wanyonge, hatuwezani na Irani. Mtu asikudanganye. Hii kiburi yetu tuko nayo tufanyie Tanzania hapa, lakini tusijaribu Irani. Sasa aliposema hivyo Irani kuwa atapiga wa Kenya, Mwamerika alimwambia jaribu tuone. Alisema tu hivyo, jaribu tuone. Alafu tulipigwa? Hatukupigwa, kwa sababu hata Irani anajua uwezo wa Amerika. Lakini siko kwa siasa. Ninajaribu kuliweka jambo hili wazi. Kuna watu sasa wataweza kukudharau kwa sababu ya hali yako ya sasa. Walimuona Isaka kama yatima, hana baba hana mama. Yule baba ambaye alikuwa na sifa Abrahamu amekufa. Mtu huyo ana utetezi mwingine kutoka wapi? Lakini hawajui Abrahamu alimpa mwanawe cha maana, alimpa Mungu. Nawaombea wazazi wote hapa, kama Bwana atatuwezesha tuweze kuwapa watoto wetu Mungu. Kama tutaweza kukosa mali, lakini tuweze kuwapa watoto Mungu, ni tosha kuliko mali ambayo wanaweza kuwa nayo. Tumewaona wengi wakiwa na mali. Mchungaji Shedrack alikuwa akituelezea juu ya yule bwana ambaye aliachiwa urithi wa milioni hapa, milioni za kuhesabu, lakini baadaye kuanza kununua viti vya 400,000 aeke kwa nyumba, na muda mchache baadaye mtu huyo akarudi pale pale pa kukosa kitu. Lakini aliye na Mungu, kama vile ambavyo tunamuona Isaka, aliye na Mungu huongezeka, kwa sababu Bwana yunaye mtu huyo. Mimi leo nataka kuwapa Yesu, ambaye Yesu huyu ndio baraka kuu ambaye Bwana Mungu ameweza kutupa sote. Wewe ambaye haujaokoka, laiti kama unaweza kumpata Yesu. Mnishi ameimba kwamba Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote, na maandiko yanasema vivyo hivyo. Na waalika wote wale ambao hawajaweka tumaini lao kwa Yesu hapa na hata wanaotufuatilia katika mtandao, ninakuachia Yesu huyu ambaye anaweza kuyafanya mambo yote katika dunia hii na hata kutuhakikishia umilele pamoja naye. Tusimame. Ninakuinua Yesu, ninakuinua hakuna mwingine. Tunakuinua tunakuinua Yesu, tunakuinua hakuna mwingine.
Mwingine,
Na mwingine
hakuna mwingine.
tunakusujudu wewe,
Ninakusujudu Yesu, ninakusujudu wewe,
ninakusujudu Yesu, ninakusujudu wewe,
hakuna mwingine,
na mwingine
hakuna mwingine.
ninakusujudu.
Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuinua wewe zaidi ya vyote Bwana. Watu waliotuzunguka, walio na uwezo juu yetu, wanaweza taka tuweze kukosea wewe Mungu, tukiwapa wao hofu. Lakini Bwana, naomba ukatupe ujasiri wa kufanya maamuzi haya ambayo Isaka aliweza kuyafanya wakati mahali alipokuwa anafukuzwa arudi. Bwana, hakukuwa na tumaini tena. Bwana, ulikuwa umemwambia asiendelee zaidi kwenda Misri, na sasa anafukuzwa mahali peke yake ambapo palikuwa pa tumaini. Alikuwa amebaki Bwana na kuchagua mahali pamoja tu kuweza kurudi kule alikotoka kwa sababu ya njaa. Na Bwana hakugairi kuweza kurudi hata mahali palipokuwa na ufanisi alipoweza kufukuzwa, aligeuka kuweza kurudi mahali pale. Na Bwana, tunaona ukimbariki. Bwana, ninajua kuna watu ambao Bwana wameshindwa kufanya maamuzi kama haya kwa sababu wakifikiria kwamba nikiacha kazi hii ambayo ninalazimishwa kuyafanya yale ambayo Bwana hayaendani na maandiko, nikiacha watu wangu watakula nini? Maisha yangu yatakuwa na namna gani? Na hivyo Bwana, they have opted to live a compromised Christian life for the sake of their current situation. Oh God, help us now that we may fix our eyes unto Jesus, the author and perfecter of our faith. Father, help us as a church, help us as individuals, oh God, for we are not undergoing the same circumstances, oh God. But Lord, I pray that you may meet us at our different points of need. And may your word, oh God, that became an encouragement to Isaac, be an encouragement to us now and help us to live in the ways of the Lord. Father, I give you praise. Father, we adore you. Oh, hallelujah. We sing of your praises, oh God. Hallelujah, we adore you. Hakuna mwingine na mwingine, hakuna mwingine,
Tunakusujudu
hakuna mwingine,
na mwingine,
hakuna.